Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, sasa aulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali namba 25 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, kesi zilizoripotiwa polisi za wakulima kulishiwa mazao yao wilayani Kilosa katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2018 hadi 2022 ni kesi 1403. Katika kesi hizo zilizofikishwa mahakamani ni 1037 na zilizotolewa hukumu na mahakama ni kesi 540. Mheshimiwa Spika, vile vile kesi 356 ziliondolewa ama kufutwa mahakamani kutokana na sababu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kuniruhusu kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nikiri kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana wilayani Kilosa na nimpongeze DC wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majidi Ahmed Mwanga kwa kazi kubwa ya kupunguza na kuondoa kabisa katika baadhi ya maeneo migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, kwa namba hizi ambazo naziona na ripoti nyingi za matatizo ya wakulima kulishiwa mazao yao katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, je, nini mkakati wa serikali wa kumaliza matatizo haya? B, ni serikali haioni wakati umefika sasa wa kulichukulia jambo hili kama janga la kitaifa? Wizara ya Mambo ya Ndani ikae na wizara na ofisi ya Waziri Mkuu kuona namna bora ya kulichukulia swala hili kama janga. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu suala la Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia jeshi la polisi na vyombo vingine vikiwemo vya mahakama, kwa kweli tumechukua hatua nyingi na tofauti. Moja, tumegundua kwamba bado kuna watu uelewa wao ni mdogo katika hili. Kwa hiyo cha kwanza ni kuendelea kuwapa taaluma wananchi juu ya suala hili. Lakini chengine, tunaendelea kutoa maelekezo kwa baadhi ama kwenye vyombo mbalimbali ikiwemo watu wa halmashauri, watu wa miji na majiji, ili kuendelea kutusaidia kulilea suala hili ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanaondoka kabisa katika jamii. Lakini mheshimiwa, kwa upande mwingine nikiri kwamba kweli hili suala ni janga, na kwa sababu linarejesha nyuma hali za wananchi zikiwemo hali za kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo kutokana na hali hii ndio maana sasa tukaona pia bado kuna haja ya kuchukua baadhi ya mikakati na hatua hizi. Kwa hiyo nikiri kwamba hili ni janga na kwa sababu linawaathiri sana wananchi. Mheshimiwa Spika.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, huyo anajibu kwa niaba ya wizara husika. Kwa hiyo